Bwana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Uko nami tena siku hii nyingine ya leo, ni mimi Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Lakini siku hii ya leo nimekuletea video ya mafunzo ambayo inaonyesha ni jinsi gani ya kulock dread kwa mtu ambaye amekaa nazo muda mrefu bila kulipea. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kama unavyoona kwenye hii video, hivi ndivyo jinsi ya kulipea nywele ambayo imeotea kwa muda mrefu. Lakini pia walio wengi wamekuwa wakitengeneza dread wakilock na kwa nywele na kuwa bapa badala ya kuwa round. Lakini leo nitakuonyesha ni jinsi gani ulock ili nywele isiwe bapa iwe round. Lakini vifaa nitakavyotumia siku ya leo ni mafuta haya ya Moonbeam Jelly. Ni mafuta ya dread ya kawaida na natumai wengi mnayafahamu. Lakini kifaa changu cha pili ni sindano hii ya crochet. Hii pia ni inajulikana sana. Na cha tatu ni kitana hiki ambacho ni cha kawaida sana. Sasa basi, kitana hiki nitakuwa nikifanya kama mnavyoona. Nakuwa kama nachana, lakini lengo ni kuzinyoosha nywele ili zinyooke, lakini pia zirefuke. Hii njia inasaidia nywele yako inavutika lakini inarefuka. Lakini kuna zile zinazokuwa zimekatika katika, nazo inasaidia kukaa pamoja. Kwa mfano kama unavyoziona hizi zimeotea sana, lakini nywele ikiwa kawaida inafupika kwa sababu nywele zina kawaida ya kujikunja zenyewe automatic. Kwa hiyo umeona kama hivi huyu mtu ana nywele nyingi sana, lakini pia hajalipea muda mrefu, zimeotea, zimepoteza mpaka mistari. Lakini mwisho wa video hii utaona ni jinsi gani nimemlipea na mtu huyu jinsi gani atakapopendeza na nywele zitaonekana clear kabisa. Ndugu mtazamaji, kitu cha msingi na kuomba usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambayo tutakuwa nairusha kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Hivyo basi, ninakuomba ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kutazama video nzima ya msuko huu, bonyeza linki niliyokuwekea chini ya maelezo ya video hii yenye maandishi ya blue. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.